Mrembo anatawala majukwaa ya dunia ni kumaanisha Nora Fatehi ameripotiwa kuwa kwenye orodha ya wasanii watakaotumbuiza kwenye ufunguzi wa kombe la dunia mwaka 2026 kule Toronto, Canada. Lakini swali ambalo kila shabiki wa Bongo Flava anajiuliza, je, ni zamu ya Rayvanny Chui kupanda kwenye jukwaa kubwa zaidi duniani? Hii si ndoto tu, bali ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Nora na Rayvanny wamekuwa pacha wa kimataifa mwaka huu, kuanzia ngoma yao mpya ya My Indian Queen hadi One King International. Wawili hao wameonyesha kuwa kemia yao haina mpinzani. Tayari wameshaonekana wakitumbuiza pamoja Dubai na India hivi karibuni, wakiteka maelfu ya mashabiki. Nora si mgeni wa FIFA, alitikisa Qatar mwaka 2022 na wimbo wa Light the Sky. Mwaka huu anatajwa kurudi tena kwa kishindo kikubwa zaidi. Kumtumia Rayvanny kama mgeni rasmi jukwaani itakuwa ni hatua ya busara kuunganisha mashabiki wa Bollywood na Afrika kwenye jukwaa moja la kombe la dunia. Ikiwa hii itatokea, basi Rayvanny atakuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutumbuiza kwenye ufunguzi wa kombe la dunia. We are waiting to see Tetema live performance katika kombe la dunia cause we know hii ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda international na hata remix yake imechapa baina ya wasanii hawa wawili, au sio bwana? Je, wewe unadhani Rayvanny ndiye msanii sahihi wa kutuwakilisha huko au ungetamani kumuona star mwingine? Drop maoni yako kupitia comment section hapo chini, but don't forget kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.